The Playlist.
Okay.
Umeniambia kuhusiana na kolabo nyingi sana ambazo unaziwazia. Umesema ya NANDY, Lulu Diva, Ruby na zingine nyingi kama wote sawa.
Yeah. Yeah, Gigi, nga kama wote.
Lakini umesema kwamba unajitafuta wewe mwenyewe ili uweze kutengeneza msingi fulani hivi ili baadaye sije kaonekana kwamba amekuja kwenye mziki amebebwa, which is ni kitu kizuri, si ndio?
Yeah.
Lakini mara nyingi pia kuna kuaga na inarudi tena kwa mashabiki, unasema hata sometimes mashabiki wanakuaga na zile wishes zao, ya wataona mtu kama labda JUX na Vanessa Mdee wana ngoma ya juu, Jay-Z na Beyonce wana ngoma kibao, Drunk in Love ni mojawapo.
Yeah.
Itaweza kuja kutoka labda collab yako wewe na Diamond.
Sasa mimi Diamond sio mpenzi wangu. Yeah, he's not my man. So hapo umezungumzia JUX na Vanessa. They are couple. Then umesema Jay-Z and Beyonce ni mke na mume. Kwa hiyo sasa mimi nadai sio wapenzi. Kwa hiyo kama sio wapenzi, why yani hivyo. Maybe, but we don't know what the future holds. Hatujui, labda kama huko mbele anaweza akataka collab and all. Lakini for now wasitegemee, and pia sio mpenzi wangu. Yeah.
Lini mme break up?
Kwani lini tulianza?
Miaka 10 iliyopita.
Tume break up kitambo tu yani.
Alafu wazazi hawaachanagi.
Ah, wazazi wanaachana, mbona mimi usi mzazi wangu wa pili, mbona kwanza nimeachana naye? Yeah, mnaachana kwa sababu kuna vitu vingine you think kwamba as a woman, as a person, I think it's okay kujiambia kwamba inatosha na uendelee na maisha yako mengine, kwa sababu yani kuwa na yule mtu yani inakuwa kama vita yani anapendwa na watu, ana ma ex wengi, kwa hiyo unajikuta unaingia katika mabifu, unaingia katika migogoro ambayo yani haukupaswa uingie nayo.
Kwa nini? Why is that?
Yani haukupaswa yani hata uwe nayo. Unashangaa mtu labda ulikuwa uko naye cool, kumbe watu washatongozanaga kitambo, kwa shanga kesho he unarushwa dongo. Like, kwani nimefanya nini? Kwani jamani nimefanya nini?
Au ni wengine, sio wale ambao wanaojulikana?
Ah, siwezi nikasema names, but unashangaa kwani nimefanya nini? Kuja kuchunguza kisa labda aliahidiwa wataonana, mwanaume hajaenda, kwa mwanamke abaki itakuwa tulikuwa na Hamisa.
Source ni hiyo.
Jamani, mimi sio hivyo.
Wewe
Mimi sio hivyo.
ndio unaambiwa mtoto hatari ambaye anazishinda timu mbili.
Hapana, I think unajua kwenye teams hizi, teams ndo zinapendaga kumfanya mtu awe juu ama aonekane tishio, kwa sababu ngoja nikwambie kitu, mimi hata kama nikiwa namchukia mtu ama simpendi mtu, siwezi kuonesha kama sikupendi, kwa sababu nikikuonesha kama sikupendi nakupa power. Yaani kweli kabisa. Kwa hiyo sasa unakuta mtu ana timu yake, afu ukiingia kwenye page ya timu zake, yani umejaa wewe, yani mule. Ambaki sasa ya Hamisa Daily. Kumbe sio yako, haikuhusu, ni mtu mwingine, lakini umejaa wewe. Sasa wale ndio watu ambao wanapenda, yani wanafanya watu wengine waonekane wako juu ama kuna kitu special. Kwa sababu kama mtu ukipotezea, mimi hapa si, watu wengi wanapenda kuniattack, lakini napotezea.
Yeah.
Nikipotezea inakuwa yani haina nguvu kwa sababu umepotezea. Kwa hiyo kama wale wangekuwa wananipotezea mimi labda ningekuwa sisikiki. Yeah.
Oh, yeah. Na ndio maana uliamua kufuta labda picha zake zote za Dai.
Za nani? Kwani mimi kumpost? Ah, kwenye
Kulikuwa na picha
Kwenye page ya Dylan ya.
page ya mtoto. Kwenye page ya mtoto yani niliamua sio kumfuta tu mpaka nilimblock. Kwa sababu yani anakuwa kama mtu ambaye Hajielewi kwa sasa. Yani unajua mtu ambaye hata kama we have issues but usimuingize mtoto ama mama mtoto wako. Unajua sisi kwetu wanasema jitahidi umstiri mzazi wako, mtu alokuzalisha ama mtu uliomzalisha ama mke wako wa ndoa ama mume wako wa ndoa, kwamba kwa sababu aibu yake yeye ni ya kwako pia. Kwa hiyo sasa unavyoona mtu kwamba anashindwa kukustiri, basi unabaki do, kwa sababu kuna watu, hata mtoto wangu hata Dylan naye ana mashabiki, ana wake wengi sana huko Instagram.
Yeah.
Kwa hiyo unashangaa yani watu wanakasirika, yani mpaka unabaki Mungu wangu, simu unashindwa kushika, baki ish, it's this bad.
Wanaloa.
Yeah.
Oh yeah.
And then kuna nini, yani saa nyingine mtoto unaweza ukawa una negotiate deal la mtoto, then baba anafanya kitu, anaenda sio anamuita mtoto side chick, sijui side kid, something like that, side kid. Kwa hiyo deal zinapotea kwa sababu mwisho wa siku mtu anaonekana hawa yani hawa wanaonekana hawako stable.
Kwa kuna deals nyingi zimepotea.
Huyu mtoto anakuwa, kwa hiyo mtu anakuwa kama unakuwa kama unaharibu brand ya mtoto wako mwenyewe for no big reason.
Oh yeah.
No, yeah.
Yeah.
You regret that?
Regret for what? Which part yani?
Hiyo umesema kwamba hata marafiki zako wengine ambao ni marafiki zako stories zinazimwa kwa sababu tu labda kuna hizo kodi zimeshatembea huko na nini, alafu mnakuwa hamko peace, hamko poa. Kwa mfano wewe na WEMA mmekuwa ni watu ambao mkisapotiana way back. Ulipopata mtoto wako wa kwanza, WEMA alikupost kwenye Instagram na akafurahia hicho kitu, lakini hapa katikati zikaonekana kama signal zimezima, dish limeyumba.
True kabisa. True kabisa. Yeah, and then ukiangalia sababu mimi nakuwa sijui, unajua unakuwa uko ndani then baki Kwani kimetokea nini? You don't know, yani you don't know kwa sababu mi I'm gonna be honest with you, eh. Mimi growing up, yani wakati wa kukua nimetoka yani shule ndo naanza anza, of course mtu ambaye alikuwa anani inspire in one way or another mmoja wapo alikuwepo Wema.
Yeah.
Na sio mimi tunajua kama kuna vijana wengi ama kuna wasichana wengi ambao walikuwa inspired by her.
Most definitely.
So then yeah, so then ukija it's a bit heartbreaking kwa sababu inakuwa ni mtu ambaye you really loved at some point and then unakuta da ghafla yani maelewano hakuna. It's very sad, it's very sad. And then saa ingine unakuja kuangalia labda chanzo labda ndo hivyo mwanaume, yani inakuwa vitu ambavyo vile mimi mwenzako siwezagi kuweka beef na mwanamke kwa sababu ya mwanaume. Mimi sio hivyo, yani hata yani ndo niko hivyo yani.
Oh yeah.
Kama mimi nikimdate mtu tumeachana, alhamdulillah, riziki ndo imeishia hapo, you move on with your life.
You move on?
Kwa sababu mimi naamini kama nikiachana na huyu kuna kizuri zaidi kinafika. Alafu sio kama sitongozi, unatongozwa yani unabaki saa ingine unabaki hata kama nang'ang'ania hapa nafanya nini?
Kwa nini unazikataa sasa hizo? Au tayari kuna mtu, kuna boyfriend?
Nini? No, not really. You're talking with people. Mimi unajua sometimes hauna sababu ya kudate mtu. Bado yani wapo wananifuatilia na vitu lakini bado sijaona. And then pia
Kuna yule ambaye ulisema unapenda viatu vyake Snapchat. With buy.
yule alikuwa dai sienzi hizo. Sienzi hizo. Alafu mimi sipendi pia mapenzi ya kuonekana nayo. Yani mimi kwanza mimi sipendi mtu ajue namdate nani.
Oh yeah?
Yani sipendi yani sipendi kabisa.
Low key sana.
Yani da, yani kwanza ni ukijua tu inabaki Mungu wangu. Hivyo sasa yani hivyo na ukisikia tu utasikia baya shaisha yani huko na nitakatalia tu kwambia na. Kwa hiyo I just need mwanaume, yani mwanaume fulani kwa ambaye yuko stable, hayuko into fame.
Oh yeah.
Yani hivyo hawazi ustaa nini, mtu fulani mwenye kazi yake, mtu kwa sababu mimi sasa hivi na watoto wawili. Kwa hiyo if you want to bring a man into your life, ukitaka mwanaume aingie katika maisha yako inabidi awe mwanaume ambaye yuko tayari pia kuwa baba wa kambo kwa watoto wako.
Yeah, I know you yeah, I know in some type of way mimi nakujua wewe ni smart sana.
Yeah. Very.
Yeah, kwa namna as much as sometimes vitu vinatokea, yeah, unateleza.
Yeah.
Again pia Diamond naye anaweza kawa anateleza, but somehow some way kuna some sense wa kuna that smartness.
Yeah.
Kwa nini vitu unasema vinafika to that level inakuwa kama ni vita hapo labda na nini? Yani kwa nini vitu haviko cool? Kwa sababu hata kwenye siku ya uzinduzi wa ile nyumba ya imani, stories zilizokuja ni kwamba ulikuwepo, ulipata mwaliko, lakini tena hata na Wema sio mkusalimiana na nini, mlipishana tu. Kwa nini sio cool?
The thing is, mi niliingia kwa wakati wangu na yeye aliingia kwa wakati wake. And then tulikaa, unajua unapoingia katika sehemu umealikwa, huwezi kujichagulia utakapokaa kwa sababu tayari inakuwa sehemu hii anakaa mtu fulani.
Yeah.
And then mimi shughuli ilivyoisha tu, mimi pale pale niliondoka.
Oh yeah, faster.
Sikukaa yani mimi nilivyomaliza tu pale nikaona ah okay. Nikaondoka. Yani mimi so yani ndo niko hivyo yani sinaga yani sio kwa sababu eti sijui nimezaa naye huyu hii sehemu yake basi nitake kuwepo pale.
Nduki.
Hapana. Kwenda yenyewe tu yani Dai ndo alikuwa ananiambia njoo bwana, njoo bwana, sio vizuri, hujawahi kuja, hujagi kwenye shughuli zetu, si nini. Nikasema let me just go and do it. Kwa hiyo nikaenda pale, of course nilienda kuona kilichonipeleka, nikamaliza nikaondoka.
Oh yeah.
There was no reason for me to endelea kukaa kwa sababu sikuwa na sababu. Sasa nakaa nafanya nini?
Sawa.
Kwa nini umehisi labda beef yako wewe na Wema nini kwa sababu ya alishawahi kudoka na Dai? Hujaifikiria kwamba labda kwa sababu ya ile brand yako ambayo ulikuja nayo ya Charmed Lipstick labda yawezekana hiyo ilichangia?
No, I don't think ingekuwa hiyo kwa sababu kama ingekuwa labda hiyo yani angesema maybe kipindi kile. Yani kipindi kile kwa sababu Charmed zimeshauzika, zimeshaisha. Sasa hivi ndo tunasubiria mzigo mpya. So you understand. Kwa hiyo haikuwa yani it's not it kwa sababu na pia hata kipindi hiko yani I don't know, maybe labda hata sio sababu ya Dai, you never know kwa sababu you don't know, labda ni watu tu wanachochea maneno.
Hizo teams labda?
Maybe yeah, you don't know.
Oh yeah.
Yani hivyo yani I can't know kwa sababu I haven't heard her part of the story. Yeah.
Oh yeah, sawa.
Yeah.
Ulionekana hapo umesema wewe na Diamond no longer sio wapenzi.
We're not.
Na ukasema kuna moja kati ya kitu ambacho ulikiongea kwenye mtandao wako wa Instagram, ukasema kama vile umesha give up na swala la Diamond, especially kwenye swala la ndoa. Lakini leo hapa exclusive umesema ni kwamba sio wapenzi anymore. Ukasema ndio umuoe uwe mwanamke ambaye anatakiwa na ndugu zako na manager zako, bila kusahau mashabiki. Sio kutwa mie mtoto wa watu na andamwa na kukaliwa mie kooni. Sijakuita wala kukufunga kamba. Umeona? Kila siku maneno mimi. Kwani ulishindwa nini?
Unavyoisoma sasa nimesahau.
Hapo kuonekana kwani alishindwa nini kukushauri mpaka akimbilie kwenye ma TV na mitandao? Namba yako ya simu kwani haijui and stuff like that. Ukaendelea mbele zaidi, kuna maneno mengine siwezi kuyaongea hapa.
Usiaseme.
Unayakumbuka eh? Ikaonekana kama vile managers na ndugu na nini ndio chanzo.
Najua caption si comment. Ah. Yani ngoja nikwambie kitu. You date, unajua yule mwanaume ni mtu ambaye kila mtu anamwangalia yeye. Yani hivyo, yani kila mtu anamwangalia yeye in so many ways, na huenda wakaona, yani mimi kwanza, like mimi wakati hayo yote yanatokea, kuna mwanaume nimewahi kumdate before zamani, hakuna mtu anayemjua. So then mama yake yule mwanaume alinipigia simu akanambia, mama mkwe wangu wa zamani, "Hamisa, kwani kimetokea nini? Imekuwaje?" Yani mpaka anabaki anashangaa kwamba kuna mtu, yani kuna mtu ambaye anaweza asinipende mimi.
What happened?
Unajua ile imekuwa vipi? Yani hajui kimetokea, kwani umefanya nini? Mbona yani you are such a good person, you are such a good mtu, yani you are such a good woman, like mpaka unaachana na mwanangu mimi? Basi kama vipi, rudi kwa mwanangu mimi basi niongee naye, mrudiane, hata muone. Yaani unajua watu hawaelewi, na sio tu yeye, huyo mama mkwe wangu wa zamani, ni wengi, yani wanabaki kwani what's, yani kimetokea nini? Na mimi mwenyewe ukiangalia sababu haujui, kwa sababu ni watu ambao unaishi nao vizuri, unawasupport wakihitaji support yako, lakini unaona kama hivyo. Kwa hiyo alafu I don't remember, mimi sikumbuki vizuri ilikuwa
Hapa kuna managers na ndugu ndo chanzo.
yani not even, yani uweze kujua. Unajua pia sometimes unaweza uka blame watu wengine, labda inatokana na mtu labda anawaambia yani it's something that you can say, but it was too much for me at that moment. Mimi ni mtu wa kupuuzia sana vitu, lakini unavyoona kwamba ni too much, yani ni vitu vinakusakama, then mwanaume kama mwenyewe pia hawezi kuwa upande wako, kwa sababu hajawahi kuwa upande wangu mimi hata dakika moja.
Oh yeah.
Yeah, hajawahi kama hayo mambo yote yanatokea hata siku moja supporting
But he's been supporting you. So uliona kuna rapport, sijui kuna nini, kuna matunzo ya mtoto.
no, kuna supporting me, ngoja nikwambie kitu, they supporting, ngoja nikwambie kitu, they supporting Hamisa as the mother of your child and they supporting Hamisa as your woman.
Ngoma yako I think ameipost pia.
Kwa hiyo hakuna mtu ambaye anapenda kitu chake kiharibiwe, especially kama unakipenda wewe, unapenda nguo yako, utataka ichafuke, so utaiokota hapo ukaisafisha ama uitunze.
Kwenye Rasta pia amekusupport, alisuka.
Ah, hiyo sijui. Hiyo sijui hiyo. Kwa hiyo sasa inakuwa hivyo kwa sababu hata siku moja unajua kama mtu unaweza ukamwambia labda ndugu yako ama kitu fulani kwamba hapana, usiongee, ukamstop, lakini yeye yani hivyo hajawahi. Ukisema kama sijui gari of course atatoa kwa sababu ni la mtoto wake, yani ni anatumia mimi, natumia mimi na mtoto wake, na alitoaga kipindi hiko wakati nina mimba. So yani I don't know, for me him giving me a car is not a big deal kwa sababu I can pay for my own car.
Oh yeah.
So yeah, kwa hiyo sasa unabaki, yeah, kwa hiyo kusupport mtoto wako is one thing, but then huwezi kusupport mtoto wako at the same time unamharibia ama unaacha mtoto mama wa mtoto wako adhalilike. It doesn't make sense kwa sababu unakuwa haujengi chochote, unabomoa.
Oh yeah. Oh yeah.
Yeah.
Sawa, na kuna moja kati ya post ambayo aliiposti Zari, mzazi mwenzake, Septemba 6, aliandika kwa yai fulani hivi Kiingereza akasema, "Never give anyone the power to choose between you and someone else. If they can decide, decide for them. Walk away and never look back. Go where you're celebrated. Don't even explain it to anyone. Your journey is yours. Nobody has to understand but you. Sending nothing but love to you, sis in TZ." Tanzania. Anapeleka mapendo kwa yule dada wa Tanzania. Na watu wakaona hii ilikuwa labda kama vile message kwako. Wewe unahisi ni ya kwako?
Sijui, first of all naweza kusema ni caption nzuri, ina ujumbe mzuri ambayo inaweza kumsuit mwanamke yoyote yule, yani mtu yoyote anaweza akaichukua hiyo caption na akaifanyia kazi ama akaona ni ujumbe mzuri.
Yeah.
Lakini pia sidhani kama ni kwa sababu I'm sure na marafiki wengi hapa Dar es Salaam, so anaweza akawa amemtaja mtu yoyote yule, but still it's a very good caption. Yeah.
Oh yeah. Kizazi sana.
Yeah.
So kwenye hii kesi again unasema uliamua kumove kwa sababu ilikuwa ni too much at that point, at that time. Na of course vitu vingi sana vimekuwa vinatokea, and recently tena kuna issue tena nyingine imetokea, inaonekana ni kama vile upo au haupo, na sometimes watu wanaichukulia vitu viwili tu, labda kwa Diamond wewe unaangalia labda the money and fame, na ndio maana zikatokea sauti. Kwanza sijui kama ni za kwako zile, unaweza ukatuambia kwamba unaenda kwa mganga, inabidi umtengeneze, upewe nyumba, upewe gari na ndoa. Nadhani nyumba na ndoa sana sana.
Okay.
Yeah.
Kwanza kabisa ngoja nikwambie kitu kuhusu sijui nyumba na gari. Gari tayari ninayo, alishaninunulia. And I can buy my own car. Nyumba hata kama ikitokea anatakiwa kutoa, si ni ya mtoto wake? Like nyumba anakaa nani? No, of course nakaa mimi, si anakaa ni mtoto wake. So I think kama mwanaume yoyote yule katika dunia, na sio tu yeye, mwanaume yoyote yule ambaye ana uwezo, ana kwa nini mtoto yani kwa nini why your kid Asipate. Wewe unafanya kazi, unamfanyia kazi nani?
Mhm.
Tunafanyia kazi kizazi chako. Na sio tu mwanangu, hata watoto wake wengine anapaswa.
Kizazi sana.
Yani ni kitu ambacho ni cha kawaida sana. Kwa sababu mimi kama mtoto wangu Fantasy ana nyumba yake.
Mhm.
She has her own house.
Mhm.
Lakini sasa why Dylan asiwe nayo? Unajua it doesn't make sense.
Makes sense. Mhm.
Alafu hakuwa mganga, yani alikuwa nani? Alikuwa ustaz. Sisi Waislamu unaweza kunafanya dua muda wote. Doesn't mean you are bewitching anybody.
Mhm.
No, you are there for your own stuff, you're there. Na ndoa ni jambo la heri. Mimi najaribu kufafanulia kwenye voice note. Ndoa ni jambo la heri.
Yeah.
Na kuhusu sijui kupatana na mama mkwe sijui na nini, sijui kwa sababu like kuna word alisema sijui anataka anamroga mama yangu sijui na nini.
Mhm. Mhm.
Anaweza si no, dada yake hata sikumbuki, mama yangu sijui ni nini, anaweza hata
Dada yake. No, mama.
Anaweza hata kamuoa, yeah.
akamuua mama yangu.
Mm.
Unajua that's a very big, very, it's worse kwa sababu mimi unajua I had to go and listen to the voice note.
Powerful. Mm.
Nimebidi nilizirudia kama mara nne, nikasema huyu mpaka anasema mama yake anaweza akauliwa. Kwa nini? Kwa kitu gani haswa kilichokuwepo?
Mhm.
So then unakuja kuangalia kwamba mtu anaomba amani, anaongea na ustazi anasema naomba unifanyie dua kwamba kama kuna uzito wote ama kama kuna maneno watu walipeleka ama kama moyo basi ufunguke, watu waelewane, kwa sababu mwisho wa siku kama hivyo ndo kuna mtoto, mtoto lazima aende kwa bibi yake, lazima aende kwa baba yake, lazima awe kwangu.
Mm. Ufunguo. Mhm. Oh yeah. Yeah. That love,
Yeah, so they need to be peace. It's not even about love. Unaweza usimpende mtu lakini basi tu mkawa na amani, kwamba mkashirikiana kwa vitu vidogo.
peace, yeah. Amani yenye upendo.
Amani, yeah, amani yenye upendo.
Amani na upendo unakuwepo, yeah.
Yeah, amani na upendo. Hata kama upendo ukiwa haupo, kuwa kuna amani. Kwa sababu yeah, kwa hiyo yani ni vitu vya kawaida sana. Alafu mtu anasema kuhusu kama kuroga, mimi naamini Watanzania wengi sana wanaroga. Kwanza mimi haya mambo yalipotokea kwanza mimi kwanza nilijua nitatukanwa sana.
Mm.
Honestly speaking, kasa Mungu wangu taika wapi sura yangu mimi?
Mm.
Hey, lakini yani naingia kwenye comments, yani watu wanaambia yani wewe, yani wewe, yani tena Hamisa karoge, yani karoge tena. Mimi ex wangu walikuwa wananipigia simu, wananiambia ni Hamisa, kwa nini usiniroge mimi hapa nikupe mahela? So it was so weird. Kwa, yani nikasema ha, yani my ex wangu mimi ndio tena alikuwa ananipigia simu, mwambia ni wewe bwana, niroge mimi baby turudiane nikupe mahela.
Kizazi.
Yani yeah, wabaki oh okay.
Eh. Oh yeah.
Kwa hiyo yani mimi nijaribu kuchambua hizo voice, sio mbaya.
Yeah, so unasema alikuwa ni share na ilikuwa ni sauti yako though.
So mtu ilikuwa sauti yangu. I can even tell how it was kwa sababu ilikuwa kwamba kuna mdogo wa rafiki yangu, mimi na rafiki yangu fulani hivi ni mdada mdada, siwezi kumtaja jina.
Yeah. Mhm. Mhm. Mhm.
So mdogo wake alikuwa ameenda kwa huyo shehe ustaz kufanya dua ya mambo yake, sijui ya kazi, I don't know.
Mhm.
So then while alivyokuwa pale alisikia kuna ndugu yake Dai amepiga simu.
Mhm.
Mpaka mimi na voice note, siwezi tu kufanya hivyo kwa sababu ni familia ya mtoto wangu. Kwa hiyo siwezi kuziexpose.
Mhm.
Huyo mtu akawa anamwambia kwamba yani wewe tumekupa kazi, kwa nini huyu Hamisa bado yuko na Diamond? Kwa nini bado yuko naye? Why are they still together? Mimi nasema kwamba waachane, wako bado pamoja, sijui na nini. Kwa nini yani mtu ambaye yani anafanywa mimi kufarakanishwa pale, na sio mara ya kwanza anaonekana kwamba kwa nini ile kazi haijatiki.
Unafanyiwa wewe sasa. Mhm. Mm.
Sasa wale yani sijui walivyokuwa wanafanya hiyo kazi, mimi sikuwa kule. Hata huyo Shia ukiniuliza sasa hivi ana rangi gani mimi simjui, sijawahi kumuona yani hivyo.
Mhm.
Sana wala sikuwahi kwenda.
Mhm.
Kwa hiyo sasa unabaki mtu yani akastuka kwa sababu alikuwa ameweka loudspeaker huko anawafanyia kazi yao huko anaongea naye. Kwa hiyo wale wakarekodi ili kwamba huyu si rafiki yake dada, kwa hiyo huko anakuja kumbe kumalizwa.
Oh. Okay. Mm.
Umeelewa?
Mm.
Kwa mimi nikabaki Mungu wangu, like for real?
Tukio lenyewe ndo hilo.
Yani sasa mimi sikujua kwa sababu wale hawana namba yangu, wananijua tu wakiniona labda nyumbani kwa dada yao.
Mm.
Kwa hiyo wakatoka pale wakaenda straight kwa rafiki yangu ambaye ni dada yao.
Mhm.
Wakaenda kwa sababu mimi namuitaga dada, yani ni rafiki yangu lakini mtu mzima alikuwa anamuita dada.
Yeah.
Akaniambia mdogo wangu kuna mazito hapa, unaweza kuja nyumbani?
Mm.
Mimi nikaenda nyumbani kwake, kuna wadogo zake wakaniplayia voice note kwamba oh, omba sana Mwenyezi Mungu kwa sababu hapa yani unamalizwa yani.
Kimenuka.
Yani kimenuka, ama ikiwezekana huyu mwanaume achana naye kwa sababu kama mtoto umeshazaa naye there is no need.
Mm.
Yani hivi vyote unatupiwa wewe, basi do unaweza ukafanya, unaweza ukafeli ama unaweza vikakudhuru. Nikamwambia mimi naamini Bwana Mungu yupo. Alafu mimi nasaligi, mimi nafanya dua mara nyingi sana, na nisipofanya mimi waga nawafanyia watoto wangu.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo nikasema Mungu yupo. Sasa wale marafiki, yani wale wadogo zake wana rafiki ambaye ni ndugu na yule ustadhi. You understand?
Mhm. Mhm.
So yule ustadhi akawa, yani wale wakasema tuongee na ndugu yetu kama wanaweza tukampanga anko wake, sijui ni mjomba wake, sijui kwamba ndugu yake, yani aongee naye amsaidie Hamisa, ama vikiwa wanaenda kufanya zile kazi wanapeka kule, asiwe anazifanya kwa sababu hizi zinaweza kweli zikamzuru Hamisa.
Mm. Okay. Mhm.
Wakampigia huyo ndugu wa ustazi. Hii story bwana inafurahisha. Wakampigia ndugu wa ustazi, wakaongea naye na hivyo yani hivyo wakaongea naye, nikapewa feedback. So then wakasema tumempa namba yako, atakupigia.
Mhm.
So kumbe yule sijui ustazi sijui shehe ana mwanamke.
Mhm.
You see, alafu nadhani pia simu yake ina matatizo ya loudspeaker.
Oh yeah.
Yani ana matatizo ya speaker. Kwa hiyo akitaka kuongea na simu lazima aweke loudspeaker.
Yeah.
So then akawa ndo naongea naye hivyo, akaniambia kwa unataka nini? Nikamwambia mimi sana sana nataka amani.
Mm.
Mama mkwe tusigombane, haya mambo yasiwepo, mwanangu aishi kwa raha. Nikasema ya bora sisi, yani nikasema ya nyumba, yani nikasema yote kama ilosikika.
Mhm.
Nikasema yani mimi I'm not gonna lie anything.
Yeah.
Nikasema ya hivyo. Kwa hiyo kumbe na mwanamke ana urafiki na mmoja wa ndugu zake Dai.
Mhm.
Akayarekodi yale yote. Na kama yani akayarekodi kila kitu.
Mhm.
Na kwa sababu yule alopeleka kwenda kufanya zile kazi kule wanajuana, ni kama huyo mwanamke ndio aliunganisha yule shehe na yule mtu alienda kunifanyia mimi kazi mbovu.
Mhm. Okay.
Kwa hiyo akananiliu. Kwa hiyo akarekodi, alafu kama walikuwa wamegombana na yule ndugu yake na mwanaume.
Okay. Mhm.
Kwa hiyo yule akamwambia yani nina voice note Hamisa anaongea na yule ustazi wetu.
Yeah.
He, tuzisikilize. Akazisikiliza bwana. Sasa mimi hapo hapo unajua ndugu wote hawezi wakakuchukia. Kwa hiyo kuna ndugu ya mmoja mimi
Penyezea.
akaniambia oh ho Hamisa, huku bwana kuna voice notes zimeletwa hivi na hivi na hivi na hivi na hivi, lakini inavyoonekana huyu ustazi hajui. Mimi nikampigia simu pale ustazi, nikamwambia kimetokea hichi na hichi na hichi.
Mm. Mhm.
Akasema itakuwa ni mtu fulani. Ah, ni mwanamke wangu, basi ngoja nikamwambie, yani asitokee haya, yani akawa anasema yani mpaka anajua yani anasema nitafanya dua, sio nitafanya nini, haya yote yatatokea hivi na hivyo.
Mhm.
So then akamwambia, walimwambia wale wako kama wamewaka, huyu Hamisa akaambiwa na nani, amejuaje, sijui ni na nini hivyo na hivyo na hivyo.
Mm. Mm.
So mimi at first sikudhani kama watazitoa kwa sababu hunichoreshi mimi, yaani unamchoresha mtoto wenu, unajichoresha wewe mwenyewe. Kwa hiyo mimi tena mpaka Dai alinitumia zile voice notes.
Mm.
Nikamwambia ya kuna kitu gani hapo kibaya, kwa sababu kama kuhusu ndoa, kwani mara ngapi umeahidi ndoa?
Mm.
Umeahidi kunioa? It's not any, you can pray for anything. Kuna mtu anaenda kanisani tu anaomba kwamba apate kazi.
Mhm.
So it's very normal mtu kwenda kufanya dua kuomba kitu anachokitaka. Kwa sababu gani? Kwa sababu si mpenzi wako, mnapendana.
Mhm.
But that time tulikuwa tayari tumeshaachana. Ni mambo ya voice note, tulikuwa tayari tumeshaachana.
Mm.
Akasema okay. Aliposema okay, kesho yake akaomba mtoto.
Oh yeah.
Naomba mtoto, nikampelekea mtoto, nika access kwenda, nikampa mfanyakazi na dereva, mpelekeni, wakapeleka mtoto. Then kesho yake nashangaa mtu anafanya interview kama ile. Nikabaki huyu, yani una matatizo gani? Nikasema hata kama umeachana na mtu haimaanishi kwamba labda ukimchafua hivyo labda hatatongozwa. No. Kuna wanaume wengi kweli wanapenda kurogwa yani.
Mm.
Sana.
Mics zako wamekupigia sana.
Maana anapiga simu anabaki yani niroge baby tupendane. Kwa hiyo yeah, kwa hiyo ndio hivyo.
Sawa. Uh-huh.
Then baada ya kufanya interview kesho yake tena anaomba mtoto.
Mm.
Nikamwambia wewe umechanganyika, umeenda umehakikisha, you prove to the world kwamba upande gani unaosimama.
Mhm.
You painted a picture that shows me I'm the bad guy. So if I'm the bad guy, why nikupe mtoto wangu kwa sasa hivi? Why are you even texting me right now? So alinitia hasira kwa sababu ile interview yake mimi sikasirika.
Mhm.
Hii kile ndo kilichanitia hasira kwamba ushafanya, umeshagundua kama umeharibu, sasa unabidi umtumie mtoto wetu kujisafisha.
Mhm.
Na hapo ndo nikafuta picha na nikamblock. Na sijawahi kumunblock mpaka leo.
Oh yeah.
Yeah.
Oh yeah, sawa. Hamisa, umesema hapa kulikuwa una issues ambazo umesema it's normal wewe kwenda kuomba dua ili kuweka peace katika familia yao na nini, uweze kupata that reception, upokelewe.
Yeah. Yeah. Mm. Mm. Mm.
Na video yako ya Madam Hero inavyoanza mwanzo pale mpaka sekunde ya 14 inaonekana umeenda nyumbani, alafu kuna mama mmoja na dada na mchizi tena
Mm. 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 Mm.
Kaka
Mm.
mwingine kaka tuseme, alafu kama unafukuzwa una mimba ya?
Mm. Mm. Yeah.
Na hiyo inaanza kupigia mstari kwamba matatizo labda wewe na familia yao yalianza muda mrefu sana.
Mm. Mm.
Na katika that video yako ya Madam Hero inaonekana kama vile umeamua kuichukua scenario incident iliyowahi kutokea kwamba kupigana sijui na mama yake mpaka sijui wigi likavuka na vitu vya namna hiyo na dada yake, iliwahi kweli kwenda kufukuzwa
Mm. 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 Yaani iliwahi kwenda kufukuzwa.
Madale au incident kama ilitokea, ndio maana tumeona kwenye video?
Iliwahi kutokea kama ile issue ya wigi. It was true, it was true kabisa, cause mimi nilikuwa Actually tulikuwa tumeenda kwenye party event ya nani ya auntie.
Oh yeah.
Alikuwa anazindua movie nadhani mama sijui na nini ile movie yake.
Oh yeah.
Kwa hiyo nikawa nimeenda pale. Then after party wakasema kuna after party ya Mbosso, My Life Club. So we went to Life Club. Mimi sinywagi pombe. So Dai akawa amelewa sana. Sasa tulalagi Madale, kuna nyumba ambayo tuwaga tunaishi.
Kishada chenu hicho.
Yaani ya kuna sehemu ambayo tulikuwa tunaishi. Kwa hiyo then
Matukio hapo.
akasema akawa ameelewa sana kwamba mimi nataka kwenda kulala Madale.
Kwani is he drinking these days?
I think he always drinks.
Oh yeah.
Maybe it's siku hiyo ndio ilikuwa si ni balozi wa kinywaji cha pombe, kwa hiyo obviously atakuwa anakunywa. So then akawa ananiambia kwamba yani akawa ameelewa, unajua mtu akiwa ameelewa, nikamwambia kama unataka kwenda wewe nyumbani, mimi ni drop in, kwa sababu nilikuwa tumevaa tu nguo na simu yangu, hata chaja sina. Kwa hiyo nikamwambia mimi ni drop in before, like drop me alafu uende. Akasema siwezi kwenda kulala bila wewe na nataka kwenda kulala Madale. Alikuwa ameelewa sana. Unajua mtu nikamwambia mama, unajua hii migogoro ya familia bado
Hamjasettle, haijaisha.
haijaisha. It's not good. Akanambia wewe twende tu bwana, si mimi nitaongea naye nitajua nitakachokifanya. Sisi tukaenda, ilikuwa almost alfajiri, sasa kwenye saa 10 saa 11. Tukafika tukalala. Asubuhi tumeamka Kwanza hakujua kama kuna mwanamke ndani. Baadaye ndo akajua, yani ikawa drama, yani ish, nakwambia nimekwambia simtaki huyo mwanamke katika nyumba yangu. Sijui nini na nini, sijui nini na nini. Yani yakawa maneno mengi sana, yani mengine hata siwezi kuongelea yani. Kwa hiyo nikaanza kutoka nje, naogopa na naona kama yani nikitoka nitapigwa. Naogopa kubaki ndani siwezi. Kwa hiyo Dai akawa ametoka nje, yani kwa drama sana. Kwa hiyo mimi mwanzo sikujua, nikasema kwani hapa kuna kipindi kinashutiwa au mbona kama hii drama? Nikaja kujua, yani unajua unahisi kwa sababu utaingia mambo yote ni kwa sijawahi kumuona yule mama. Kwa hiyo nikabaki kumbe kitu kiko serious kiasi hichi, yani you didn't know, yani I didn't know. So I'm like, kumbe kiko serious kiasi hichi, I didn't know. So nikatoka nje kweli, akawa yani sio kama alinipiga, lakini alikuwa anakimbilia kunipiga. So mwanae akamzuia vile alivyonizuia ndo akanivuta wigi likatoka hivyo. Na sikuwahi kuliongelea sehemu yoyote, yani mpaka ndo naongelea leo.
Yeah.
Kwa hiyo
Mwanae ni dada yake au ni Diamond mwenyewe?
Diamond ndo alimzuia yani vile mimi akaniingiza kwenye gari wigi langu hivyo, baadaye sio akapiga picha wigi, wakaenda kupost Insta na vitu vingine.
Yeah.
It was very bad. Kwa hiyo sasa ingine unaona kwamba kwa nini napitia haya yote, for what?
Oh yeah.
Like kuna nini hapa? Kama mtoto si umeshazaa, kama mtoto tayari si yupo, why you go through all of this?
Yeah.
Yeah, kwa hiyo yani hivyo. Unajua sisi kwetu kama kwetu watu wengi sana wameolewa hapo kwenye ndoa, hapo kwenye mapenzi, na sio siku zote labda watu wanapokelewa katika pande zote mbili za kifamilia.
Yeah. Yeah.
Lakini kuna kitu ambacho kinaitwa anatafuta mkubwa wa familia, wewe unakalishwa chini, mnaongea, yanaisha. Ndo that's how it goes.
Yeah.
Lakini sasa I don't know, yani naona kama hayo mambo sio voice note, ni kitu ambacho kiwa kinaweza kukalisha watu chini na kuongea, lakini sio wao kutoka kuzipeleka Instagram alafu unaenda kufanya interview. Inasaidia nini? It doesn't help with anything.
Oh yeah.
Yeah.
Na zile story ambazo zilikuwa zimekuja kwamba kuna interview ambazo zinafanyika kwenye duka la dada yake na Diamond, kwamba kuna watu watengenezwe sauti za Hamisa, ni story ambazo zilikuwa zinaandikwa kwenye page za mashabiki wako. Zile ni story ambazo wewe ulizitoa ili ukijua kwamba kuna zile voice ambazo zitatoka.
Kwanza mimi sikuona. Yani mimi kwanza wakati hayo mambo anaongea yote, mimi kwanza sijui voice note nilikuwa nazo tayari. Unajua tayari nimeshazisikia kwa sababu Dai alikuwa ameshanitumia. Na wala pia hakukuwa na hiyo, yani kwa sababu mimi nilikuwa najua tu in one way or another watatoa, kwa sababu ndugu zake wenyewe walikuwa washatumia watu wengi tu ambazo wanazo, ambao anytime it can leak.
Yeah. Oh yeah.
Kwa hiyo ni yani mimi sikuwa na taarifa yoyote.
Oh yeah.
Sikuwa na pia sikuwa na yani why would I do that? Unajua hauna sababu, yani sikuwa na hiyo njia, kwa sababu kama ninajua mengi ama ni watu ambao nimejua kipindi kipi, kama ningetaka ionekane hivyo ama itokee, si ningefanya miaka yote hiyo. Kwa hiyo haikuwa na wala siwezi.
Yeah.
No.
Sawa. So Hamisa, right about now ngoma gani nyingine unaibonyeza na kwa nini, then mastori kibaya mwisho mwisho endelee?
Ngoma sasa hivi inayoenda ni ambayo nimechagua ni nyimbo ya JUX zaidi, kwa sababu kuna mtu anaipenda sana. Kuna mtu anaipenda sana, na rafiki yangu fulani hivi ni mwanaume. Anaipenda sana, sio mpenzi, mshikaji. Anaipenda sana. Kwa hiyo ananiambia ni leo ni wewe ukienda huko ni play, yani chagua nyimbo moja ambayo mimi naipenda. Kwa hiyo this is for you, yani hivyo.
Kizazi sana. Anajijua ya?
Atajijua tu jina lake. Jina lake nadhani nini? Sasa dedication for you.
Ile ni dedication, tushaelewa.
Guys, we are coming back. Ngoma ya tatu ni ngoma gani na kwa nini?
Ngoma haya sasa hivi nachagua. Sasa hivi nyimbo ya Iokote ya Maua Sama na Hassan, anaitwa Hassan yule. Hassan ya. Why? Kwa sababu ni nyimbo ambayo naipenda, inachezeka, imekubalika sana, na pia it's kama kushow support cause nimesikia she got into trouble with her team, so this is kama kumpa moyo pamoja, asikie akitoka atasikia hili, na ndio hivyo maisha, kuna changamoto na saa nyingine tunakuwa hatujui sheria, hatujui vitu fulani, tunajikuta tumeingia katika matatizo, na siku zote kwamba leo yeye, kesho inawezekana ikawa mimi. So I just want her to be strong and kwamba nyimbo bado inafanya vizuri na tunaipenda na tunadamshika nayo, tunacheza nayo hivyo. Yeah.
Kizazi sana. Hamisa, right about now ngoma gani tena nyingine unaibonyeza na kwa nini?
Right. Right now nyimbo ya NANDY, nyimbo mpya Aibu. Kwa sababu kwanza NANDY anaipenda sana nyimbo yake.
Yeah.
Yaani anaipenda sana and I want to support her as my friend. So yeah.
Aibu.
Aibu.
Yeah.
Yeah.
Kuna jambo lolote la aibu lishawahi kutokea kwako?
Mengi tu kama hayo yote si aibu tu.
Tunamalizia mastori ya mwisho mwisho hivi na Madam Hero Hamisa Mobetto right here kwenye The Playlist. Hamisa, moja kati ya kitu ambacho uliwahi kukisema ni kama vile uliwahi kusema kwamba unatamani kuhama hata nchi, kwenda nje ya nchi, na mara nyingi unafika mpaka airport, alafu ukifika airport unajishauri, unasema ngoja nibaki.
Yeah. Watanzania watazaje kuishi bila mimi? First of all, yani your captions kama, yani your caption ilikuwa tayari kama zile memes ambazo zimetengenezwa za vichekesho. It was supposed to be funny. Alafu ilikuwa kwa mimi nilicopy, sijui kwa David Ndaiga somewhere, I saw it somewhere.
Oh yeah.
Kwa mimi nikaicopy, niliipenda tu kama nimeenda mpaka airport. So kama nimeenda mpaka airport alafu nikaona yani wengine wataishije bila mimi, no.
Yeah. Lakini huwa hiyo situation inatokea kweli unataka kuhama?
No. I mean napenda kwetu yani. Hapa, yani labda nihame, labda nitoke hapa nirudi kwetu wapi? Tabora, nikisogea sana nisogee Mwanza. Yeah.
Yeah, mboka manyema.
Yeah, of course nchi nyingine sawa nzuri, unaenda unatembea unarudi. Lakini kukaa kule kwanza unajua kupiga ombea Kiswahili ni raha sana. So, ukienda nchi nyingine yani unanoga si kinoma yani.
Umbea wa Kiswahili unanoga.
Kwa hiyo we
Hatari sana.
Umezungumza hapa issue ya Dylan and I mean kumunfollow baba yake. So hiyo ni njia pekee pia ya kumfanya Dylan awe mbali na ile familia au na baba yake.
Hapana. Not really, not really. Baba yake anajua pa kumpatia wapi mtoto wake. He knows where the kid is staying. Kwa hiyo akitaka kumwona mtoto wake he's free to kumwona anytime. Mimi sio wamama wale ambao eti kwamba ukigombana na mtu eti utamzuia mtoto. No, siwezi kufanya kitu kama hicho.
No, yeah.
Yeah.
Lakini mimi mwenyewe yani nilikuwa tunakwazika. Yani unajua kukwazika. I think anybody can be into that situation. Na until you're in that situation, that's when you can understand.
No.
Sawa.
Lakini pia sikuona pia sababu, kwa sababu mtu mwenyewe akikaa dakika 2 mama mchawi. Akikaa dakika 3 mtoto side chick. Yaani ni mtihani.
Sawa. Hamisa, kabla ya kuja kuisikiliza ngoma yako ya Madam Hero, right about now ni maswali ya yes no, ndio au hapana, then tuje kuisikiliza ngoma.
Kuna rafiki yangu anaitwa Martha. Alikuwa anasema mimi party yote nasubiria yes or no.
Oh yeah? Sawa. Unatamani kufunga ndoa na Diamond?
No.
Ikitokea kufanya collab na Diamond utakuwa tayari?
Yes.
Zari akitokea kuwa mwimbaji utakuwa naye tayari kufanya naye ngoma?
Yes.
Unamfollow Diamond kwenye Instagram?
Sijawahi. No.
Unamfollow Zari kwenye Instagram?
No, simfollow. Niwe kumfollow zamani? Yeah.
Unamfollow WEMA kwenye Instagram?
No.
Oh yeah. Ni kweli una mpenzi mpya?
Hapana. Hapana.
Ikitokea kusign WCB utasign?
Yeah.
Oh yeah. Utatamani kuzaa tena na Diamond?
Amnapo sina uhakika.
No, it's a yes or no. Unatamani tena kuzaa na Diamond?
No. Niliyopitia tu yananitosha.
Ikitokea kufanya video nyingine, tuachane na Salome ambayo ulifanya na Diamond na RayVanny ya WCB, utakuwa tayari?
Yeah, wakileta mkwanja mzuri nitafanya.
Kizazi sana.
Yeah.
So ngoma ya mwisho ni ngoma yeah, na kwa nini?
Madam Hero, nyimbo ya kwangu mimi. Ni nyimbo sasa, kwanza lazima ukisifie cha kwako. So na nyimbo yangu ambayo inafanya vizuri, kwa hiyo ninachagua nyimbo yangu namba 1, Madam Hero by me, Hamisa Mobetto. Yeah.
Oh yeah. Chochote ambacho unataka kushare kwa fans zako? A little bit.
Tena kuna mmoja amenijia amesema usipotushukuru.
Yeah.
First of all, nataka kuwashukuru sana Team Misa, Team Hamisa Mobetto. Wamekuwa zaidi ya familia kwangu. You guys have been amazing to me.
I wouldn't be here without my God, my mother and my team.
Yeah.
My team inanisupport sana. Yaani timu Hamisa bwana. Hata ukiwa yani hapo kwanza hizo story tu za sijui uchawi si nini.
Mhm.
Yaani hata ungewaambia, yani hata ungewapelekea video wasingeamini. Wasingeamini, like hey, hapana haiwezekani.
Yeah.
Kwa hiyo napenda kuwashukuru sana. Asanteni kwa kuwa na mimi. Kwa wengine nimetoka nao mbali sana, wengine tangia na follow sijui 5,000. Kwa hiyo mpaka leo hii waliniamini na waliamini na ndoto zangu, wananiamini na mimi.
Yeah. Yeah.
Asanteni. Na naahidi as a person, as a human being lazima nitafanya mistakes, but naahidi kuto disappoint kadri nitakavyoweza.
Yeah.
So thank you guys so much.
In any way.
I love you guys so much. Team Misa Kenya, Team Misa Dubai, Team Misa Tanzania, Team Misa everywhere. Thank you guys.
Kizazi sana. Guys, we're signing out na Madam Hero Hamisa Mobetto right here kwenye show la Kibabe The Playlist.
Yeah.
Mimi ni the MVP, half main, half amazing LilOmmy. Asante sana kwa kusikiliza show kuanzia time ile mpaka time hapa. Chris Eno kwenye kamera.
The Playlist.